Wamemaliza ushahidi long ago, kukusanya ushahidi. Na hiyo unakumbuka mheshimiwa, rekodi ya mahakama yako tukufu itaonyesha, na hii ya kumaliza ushahidi ilikuwa ni vita. Ushahidi haujakamilika ilikuwa another vita. Lakini finally walisema tumemaliza, tumekamilisha ushahidi. Wakaiambia mahakama yako tukufu tumeshapeleka faili kwa DPP. Wakaiambia mahakama yako tukufu faili limeshasomwa na DPP ameandikiwa legal opinion. Sasa utaratibu sahihi na proper ukifikia hapo, utaratibu ambao ni sahihi na utaratibu usiokuwa wa matumizi mabaya ni kwamba unapeleka information Mahakama Kuu. Ndivyo sheria inavyosema. Wamefanya hivyo? Hawajafanya. Hawajafanya. Utaratibu sahihi wa mahakama ni upi? Mahakama inaposema tarehe ijayo mje mmejiandaa, tuje tusome committal information, mlete mje mmejiandaa, tuje tumalize hii kazi, muwe mmeshapeleka information hiyo. Utaratibu usiokuwa abusive of the court process ni kwa mawakili wa serikali kuja wamejiandaa kama walivyoamriwa na mahakama. Wamefanya hivyo? Hapana. Wanakuja na visingizio tena. They have not respected your court orders. They have not done what the law says they should do. And they have the temerity to say, mimi nayedai utaratibu ufuatwe, naomba sympathy. Mi naomba justice. Mimi ndio kila nikisimama utaratibu ufuatwe. Haufuatwi. Haufuatwi kwa sababu hawa mawakili wa serikali, they are interested in dragging this thing. Na wakidrag, nani anayeumia? Nani anayeumia? Ni yule anayekaa na waliohukumiwa kinyongo. Mimi. And that is not right.
ST Bongo, nyumbani kwanza.